Ni kwa muktadha huo leo CCM inaposimama hapa kuzungumza kuhusu mafanikio, maendeleo na ustawi wa wananchi na taifa letu ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia madarakani, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%. Ndugu wanahabari, ndani ya muda huu ambao ukipimwa kwa miaka ni kipimo cha wakati mfupi wa ndani ya miaka 5, inaweza ikaonekana ni muda mfupi sana, lakini niwahakikishie kuna mafanikio mengi na mengi mnayajua kwa sababu mmeshiriki kuyaripoti kwa umma kwa nyakati tofauti. Hapa nitasema kwa ufupi. Kwa nafasi zake zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfariji mkuu wa taifa katika kipindi kuanzia kuondokewa na rais wa awamu ya tano mpaka sasa. Wenzetu wazungu wanasema comfort in chief, na huu ndio ulikuwa moja ya wajibu wa kwanza kabisa ambao Mheshimiwa Rais Samia aliutekeleza baada ya hali ambayo taifa ilipitia kutokana na msiba wa hayati John Pombe Magufuli, ambapo Mheshimiwa Rais alilidhihirishia jukumu hilo kwa kuonesha uongozi imara, madhubuti na kufanya mambo kwa ujasiri na umahiri mkubwa kwenye wakati ambao dunia nzima ilikuwa inatuangalia namna tutakavyosimama na kusonga mbele. Akaitekeleza kwa vitendo kauli mbiu aliyoiasisi mara baada ya kuapishwa na kushika jukumu hilo